Kwa hiyo hii ni zoezi ambalo pia tumekuja kuwatembelea wenzetu wa bodaboda. Tunajua kabisa wana mchango mkubwa katika kuendeleza taifa letu na kwa kulipa kodi. Tumeleta zawadi kidogo kwa ajili ya kuwashukuru walipa kodi wetu. Tumetengeneza reflector ambazo ni purpose pamoja na kuwashukuru, lakini zinawasaidia pia na usalama wao, hata wakati wa usiku mtu anaweza akaonekana kwa urahisi. Tumetengeneza kwa za aina mbili, zipo ambazo ni za bajaji, lakini pia kuna reflector ambazo ni za waendesha pikipiki, pikipiki za kawaida, na zinatofautishwa kwa nembo, ambapo hapo ukiangalia kuna nembo ya pikipiki ya kawaida, lakini kwa wenzetu wa bajaji tumeweka nembo ya bajaji. Sambamba na kuwaletea hizi reflector, lakini pia tunataka tufikishe ujumbe kwa Watanzania wote. Ujumbe wa kutoa risiti ni muhimu sana katika biashara yetu kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo katika reflector mgongoni tumeweka ujumbe wetu ambao utafika, tuna imani utafika kwa watu wengi katika mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu waendesha pikipiki lakini na bajaji wanafika mpaka ndani ambapo tunaweza tusifike kwa ajili ya matangazo. Kwa hiyo akibeba mtu akifika, ujumbe unafika mgongoni, pia ujumbe upo.
Majina anaitwa Hemedi Saleh Bakari, ni makamu mwenyekiti wa chama cha waendesha pikipiki na bajaji Tanga. Kwanza si tushukuru TRA kwa kututembelea na kutuona kwamba ni walipa kodi wazuri, na ni kweli ni walipa kodi wazuri, na pia vile vile ni mabalozi, kwa sababu mwanzo ilikuwa sisi tukiona TRA watu tunakimbia, lakini sasa hivi TRA imekuwa ni marafiki zetu. Mfano ni meneja aliyotoka kuzungumza hapa, amekuwa ni rafiki yetu na amekuwa akitatua changamoto zetu nyingi. Tunapofika pale tukija meneja tuna shida, amekuwa akitusaidia na kutupa elimu pia kwamba tuhamasishe bodaboda wetu waweze kulipa kodi, na wananchi pia kwa kawaida ambao tunawabeba kuhakikisha kwamba wanapobeba au wanaponunua bidhaa anadai risiti, na anaponunua vile vile anadai risiti. Kwa hiyo sisi kama bodaboda tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kuwa karibu na ofisi kama hivyo ya TRA, tunashirikiana nao vizuri, tunashukuru sana.
Majina yangu matatu, naitwa Amiri Mohamed Mganga, katibu mkuu waendesha pikipiki na bajaji wilaya ya Tanga. Tunashukuru sana kama mwenyekiti alivyokwisha kuzungumza huku kuhusiana na ushirikiano mzuri na TRA, tunashirikiana vizuri. Lakini pia sisi ni wadau wakubwa wa kuhamasisha hata mtu unapoenda kununua kitu uweze kupata risiti. Kwa hiyo tunalishukuru hilo na sisi tunahamasisha, lakini pia hii kodi ambayo inakusanywa na mpaka leo hii kuna mrejesho kama huu, tunatakiwa tuhamasishe ili wananchi wengi waweze kulipa kodi ili miundombinu yetu iweze kutengenezwa. Kwa mfano mabarabara, barabara hizi zinatengenezwa kwa kodi zetu sisi wenyewe wananchi. Kwa hiyo sisi wenyewe wananchi tukijitolea kulipa kodi kwa wakati, barabara zetu zitatengenezwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote kwamba sisi kama bodaboda tumekubali kutoa kodi ili tuweze kupata maendeleo, na maendeleo tunayaona. Kwa hiyo Watanzania wenzetu nao waweze kutoa kodi ili tupate maendeleo hasa ya miundombinu. Kwa sisi watu wa pikipiki tulikuwa tukiona barabara zetu za Tanga nyingi zilikuwa ni mbovu. Lakini kwa sasa kupitia kodi hizi hizi pikipiki zetu haziharibiki, kwa maana barabara mjini hapa zimewekwa lami kwa kiwango kizuri kabisa. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania waweze kulipa kodi ili kodi ijirudie kwa wenyewe kama sisi watu wa Tanga inavyojirudia kwa barabara zetu za Tanga.